Zangu, tumsifu Yesu Kristu. Basi ni kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ninyi ndugu zangu wadau na pengine tuite washabiki wa benki yetu ya Mkombozi kwa kujumuika pamoja kiasi hiki namna hii usiku jioni hii. Nawashukuru sana, asanteni sana. Ni washukuru na kuwapongeza ninyi watendaji, wahudumu wa benki yetu hii kwa kubuni jambo hili. Najua kuna wakati fulani, ni miaka kadhaa imepita, mitatu au minne, tulikutana pia jinsi hii. Hatukuwa wengi sana. Nafurahi kuwa safari hii kidogo namba imeongezeka. Kumbe nawapongeza na kuwashukuru. Ni kweli benki hii ilianza kwa mawazo ya maaskofu. Nikiri kwamba wakati huo mimi sikuwa askofu, nilikuwa tu padre. Nilisaidia pia katika jimbo hili kama bwana fedha nyakati zile, na hivyo hata katika baadhi ya mikutano pia nilihusika, na jimbo letu hili la Mwanza likajitolea jengo lake pale walitumie kwa miaka kadhaa pasipo gharama. Kumbe kiasi kidogo nitakuwa naelewa, lakini pia nikiri kwamba mimi sina utaalamu wa mabenki wala sina utaalamu wa fedha, japokuwa nimesema nilishawahi kuwa bwana fedha lakini bwana fedha alikuwa ni mtu msimamiaji tu wa polisi na nini, lakini sio katika professionalism. Hivyo benki yetu kimsingi tulianza ili na sisi tushiriki katika kutoa huduma. Tunashiriki katika mambo mengi kuwahudumia watu. Tunashiriki katika elimu, na ndio sababu tuna mashule. Tunashiriki katika afya, lakini kuna huduma nyingine nyingi za kijamii, kuwa na vituo vya watoto yatima, watoto wanaohangaika mitaani na sehemu nyingine na sehemu na vitu vingine vingi tunavyo. Lakini hatimaye maaskofu akafikiri, kwa nini tusiwe na hii huduma pia, ili tushiriki kusaidia jamii. Itatusaidia pia sisi kama kanisa, kwa sababu na sisi tutaweka, lakini tutaweka sio kwa sababu huko tutaenda kupendelewa, hapana. Tutaweka ili tupate hiyo huduma kwa ukaribu kama ambavyo wengine wote watakavyohudumiwa, kwa sababu pamoja na kuwa ni inamilikiwa kwa sehemu kubwa na kanisa Katoliki, lakini sio kwamba kanisa Katoliki linapendelewa, hapana. Isipokuwa ule ukaribu ni wazi. Nitakapoenda mimi kuongea na mkurugenzi, kwa kuniona tu kuwa niko askofu, bila shaka kutakuwa na kaaina fulani ka utofauti, lakini sio kwamba nitapendelewa. Una deni, una deni, utadaiwa, unaona. Lakini kimsingi tulianzisha ili na sisi tushiriki katika kuboresha maisha ya watu na kuwapatia huduma ikiwezekana iliyo bora, na ikiwezekana zaidi iwe ni bora zaidi kuliko wengine. Uzoefu upo katika kanisa kwa sababu unaenda katika nchi zingine, hata pale Roma pale kuna Vatican Benki, kuna benki ambazo zinajulikana kwa mfano ya Mtakatifu Paulo, ya Ambrosiano Italia kule zipo. Ukienda Ujerumani Pax Benki, Ni benki ambazo ni moja ya mabenki ambayo ni yana nguvu na yana uwezo mkubwa wa kutoa hizo huduma na kuwafanya watu wafurahie. Zipo benki nyingine nyingi ambazo zina majina makubwa katika historia ya ulimwengu huu, Uingereza huko na Ujerumani, ambazo baadaye zilichukuliwa na serikali za nyakati zile, lakini zina historia ambayo zimeitunza na kacha ambayo ni ya kikanisa zimeitunza, na kweli mpaka sasa zinahudumia jamii. Na hapa jirani Uganda, benki inayomilikiwa na kanisa ipo, ni Centenary, ilianza miaka mingi, na kwa kweli ilianza kama SACCOS nini na nini, na kama kawaida, unajua sisi kanisa tuna bahati mbaya moja, ni tofauti na pengine na serikali, kama zilivyo tu benki zingine za watu binafsi. Serikali inaweza ikatumia mamlaka iliyonayo ili watu wawekeze kule, na pengine ikatoa na aina fulani ya privilege ili benki ile ikue. Sisi kwa kweli tulianza kwanza kwa kuwategemea waumini na taasisi zetu na watu wengine wote ambao walipenda kutuunga mkono. Tunashukuru kweli wamekuwa wavumilivu, kwa sababu unaanza na tawi moja, maana yake kwanza hata uwezo ni mdogo. Utakapoenda la pili, la tatu, unakuwa, lakini unakuwa katika hali ambayo huwezi ukalinganisha na benki ambazo zina matawi mengi, zimekuwepo siku nyingi na zina wadau wengi. Kwa hiyo hata sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo tumefikia. Kwa kweli tunawapongeza hata watendaji wetu na meneja huyu kwa kweli amefanya kazi kubwa. Leo tunapozungumzia matawi 10 na kitu, na ndio sababu kidogo kidogo tunaanza sasa kujidai kwamba tunaenda kutoa gawio. Ne? Wale waliowekeza wanahisa, hata ulipokuwa nayo matawi mawili matatu walidai, kwa sababu kweli wameweka hisa. Utawaelezaje kwamba hunazo, huna cha kuwagawia au kwa nini wagawie kidogo? Lakini kadiri tunavyoenda mbele ndio sababu tunaweza pia kusema kwamba kidogo tunaelekea kuzuri, unaona. Na pengine wapo ambao bado wataendelea kulalamika kwamba ni kidogo. Ni hali ya kawaida ambayo inapatikana bila shaka katika shughuli kama hizi na biashara zinazofanana na hii huduma. Hivyo ndugu zangu, mimi ninachoweza kuwaomba tuunge mkono juhudi hizi. Zimefanyika kwa nia njema, na sio kwamba kweli sisi labda tunataka labda kuonekana matajiri au tujitajirishe, hapana. Tunaianzisha, lakini tunafanana na wale ambao watakuja kufaidika nayo. Wanapeleka pesa zao na kuzitunza huko, na sisi tunapeleka, na sisi tunahudumiwa hivyo hivyo, unaona. Lakini bila shaka benki yenyewe lazima ijitahidi ili kuwafurahisha wadau wote, kuwafanyia vizuri inavyowezekana, ili hatimaye kweli lile lengo lililokuwepo tangu mwanzo kwamba tutoe huduma, tena huduma iliyo bora kweli, wadau walione na waliishi. Hivyo basi hatutaacha kuwahimiza kila wakati tunataka kupata ripoti. Huyu mkurugenzi kila mara sisi huwa tunakutana mara mbili kama baraza la maaskofu, na Na kamati tendaji yetu inakutana mara 4 kwa mwaka. Kila mara wanaombwa ripoti ili tuone utendaji wao, performance. Unaona, mimi ninachoweza kuwaomba basi tushiriki katika kuijenga benki hii, tuikuze, tuifanye iwe nzuri kwa njia ya kuweka pengine deposit, kukopa na njia zingine ambazo bila shaka wanaweza wakaeleza kama mkiwatembelea au hata nyie, kwa sababu ni wafanyabiashara wengi wenu mnajua ni huduma zipi ambazo huwa zinatolewa katika benki hizi. Basi ndugu zangu, mimi nisitumie muda mwingi sana, na hasa kwa sababu sio mtaalamu na sio muongeaji mzuri sana, nisitumie muda wenu mwingi nikajikuta na wachosha, lakini bila shaka kuna fursa na nafasi ambayo itatolewa na watendaji wetu, walau hata kwa maswali, ushauri, unaona, ili tuboreshe hii huduma. Na mimi moja ya jambo ambalo ningependa kuwaeleza, wajikite kweli katika teknolojia. Leo hii mambo mengi teknolojia inasaidia. Sisi tuna vi akaunti vingine pengine viko nje, ni kuchokonoa chokonoa tu na situkio umeletewa pesa. Ifike hivyo hata kwetu hapa. Ni namna gani sasa hapa mnaweza mkafanya, na nyie ni juu yenu kujifunza, kuboresha ili mambo yawe mazuri. Watu wasilazimike kubeba makapu ya pesa hata anaenda Dubai. Akifika Dubai aona anachoweza kufanya, lakini hela zitoke wapi? Mkombozi Benki. Sijui kama hayo sasa hivi yanafanyika, siwezi kuyasema, lakini bila shaka nyie mnaweza mkawa na majibu yake. Kwa hiyo teknolojia mboreshe kweli, naona, ili hatimaye huduma hizi ziwe nzuri. Lakini na kusambaza matawi sasa. Kuna mambo ya uwakala mnasema kila mara wanawasikia, yote hayo yapate maelezo ili hatimaye watu wajue na wafurahie huduma zenu. Basi nawashukuru sana ndugu zangu kwa kunisikiliza, asanteni sana.